Naam, uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo kemkem yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii ninakusogezea habari ambayo inatoka nje ya mipaka ya Tanzania lakini zinamuhusu Mtanzania. Na Mtanzania huyu anafahamika kwa jina la Mange Kimambi. Sasa baada ya siku kadhaa, lakini pia umekuwa ni mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao yake ya kijamii, hususan tabia yake ya kuwatusi watu mbalimbali. Lakini sasa hapo siku za karibuni ameongeza kasi sana, hasa kwenye kuwarushia watu matusi na kuwadhalilisha. Sasa akajichanganya, akaanza kumtusi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho kilipelekea akaunti yake mama, yani akaunti yake kuu ya Instagram kufungwa. Yaani mpaka sasa hivi ukiingia Instagram ukatafuta ile akaunti yake yenyewe ile kuu hauwezi kuipata. Sasa leo hii amekuja na shutuma nzito zingine ambazo anadai kwamba kuna vijana wapo kwenye Chama cha Mapinduzi, yani CCM, kwamba wanapanga mipango ya kutaka kummaliza. Sasa yani kumuua ndo kummaliza kwenyewe ninamaanisha. Sasa leo hii ameandika hapa, ameandika jamani, amkeni. CCM Tanzania wako serious na kunitoa uhai. Huyo mnayemsikia hapo anaitwa Julius Dickson almaarufu kama Juna huko UVCCM. Sasa hapa ameweka voice note ambayo ndo huyo hao watu wanasikika wakiwa wanaongea. Sasa anaendelea kusema huyu kijana aliwaigi kutaka kugombea nafasi ya mwenyekiti UVCCM baada ya James Henry kutolewa. Sijui ilikuwaje akaahirisha kugombea. Huyu kijana Facebook anatumia jina la Juna Tanzania. Kwa sasa hana cheo UVCCM, ila humkosi kwenye mikutano yote ya UVCCM. Ni mmoja wa vijana wa Bashite. Kipindi cha Magu alikuwa anatumwa sana na Bashite kufanya mambo ya chini chini ya kupoteza watu. Huyu kijana ni wale watu ambao ni rahisi mno kumdharau, sababu unamuona hana cheo, ila ni watu wa hatari sana, yani hatari mno, maana yuko very unassume kiasi kwamba utamchukulia bila kujua nguvu iliyoko nyuma. I'm almost 100% sure bosi anayeongelewa hapo ni Bashite. Huyu dada haiwish angesubiri aongee na bosi ila aliogopa kuwa mshiriki wa mpango huo na ikabidi akaripoti polisi. Huyu dada yuko California, ila mji wa mbali na nilipo mimi. So yeye karipoti mji alipo na mimi nimeenda kuripoti LAPD, na wao wamesema this is out of their jurisdiction. There are nothing they can do. So wameipush case to the FBI. I'm expecting a call from the FBI anytime kuanzia sasa. Haki hawa watu hawana uwezo wa kufikiri. Hivi kweli wanadhani kuna Mtanzania Marekani hii atajihusisha na mpango wao wa kuniua? Ukiua hii nchi huchomoki. Waambieni waje wenyewe, wapande ndege waje kunitoa roho. Leo nimeamini mimi ni kijukuu cha Mtume. Ona dada wa watu kaingiwa na woga kakimbilia kwenye sheria. Jamani, mje niko gado. Haya ni maneno ya Mange Kimambi ambapo anasema amebaini au miongoni mwa watu waliokuwa wanapanga mpango wa kutaka kumuua, miongoni mwao ameenda kujisalimisha kituo cha polisi na kwamba hataki kushiriki mpango huo. Lakini pia hakuishia hapo, huyu Mange Kimambi akaendelea hapa kwa kuandika kusema, anasema Juna Julius Dickson wa kwenye voice note aliyetumwa na chama kupanga na Watanzania wanaoishi Marekani jinsi ya kunipata na kunitoa uhai ndio huyu. LAPD said the case is not in their jurisdiction and forwarded it to the FBI. Hapa ameweka update sasa ya nini kinaendelea. Anasema hivi, Mange, huyo mvulana Juna ni nobody, alikuwa msaidizi wa Galila wakati yeye ni naibu katibu mkuu UVCCM wakati wa Kheri James. Inasemekana Galila alikuwa TIS, kwa hiyo alikuwa akiwatumia. Baadaye akatoka, wao wakatengeneza kikundi, akawa introduce kwa Magu, wakaendeleza kazi na Bashite. Tena mmoja wao ni Veronica France. Hiyo ofisi ya makumbusho walipewa wakiwa na huyo Galila kwa sasa haieleweki. Na baada ya Magu kuondoka sasa amebaki ana heng heng, anatumiwa tu na watu, ndio maana anatumika hovyo. Kuna uchaguzi mmoja kalimfuata mgombea mmoja eti akape nauli kakamtengenezee mazingira Dodoma. Imagine kalivyo na ujasiri wa kijinga haka Commission Town. Sasa baada ya kuweka hizi shuhuda zake au ya nini kimetokea na nini, sasa kumekuwa na comments za watu tofauti tofauti wakiweka mawazo yao hapo kwamba nini hasa au kwa nini imekuwa hivyo. Kwa kuna mtu hapa ameweka maoni yake anasema hivi, anasema du, kwa hiyo wao kuua ndio wanaona suluhisho. I say, sikuwahi kufikiria kama nchi yangu Tanzania itafikia hapa. Kuna mtu pia akaandika sasa, kwanza una Mungu meanza, huwezi kujua ameahidiwa dau kiasi gani, ila hofu ya Mungu imemuingia leo, nimeamini kweli wewe ni kijukuu cha Mtume. Kuna mtu anaitwa Joseph anasema hivi, endelea kujiongelesha ongelesha, ila jua sisi wa Tanzania tuishio Marekani hakuna aliye na wewe kwenye hili. Unatuzalilisha diaspora na kutoonesha kama wewe wasio na maana kabisa. Wewe ni mtu wa ajabu na usiye na chembe ya hekima na akili timamu. Utakuwa na mwisho mbaya sana. Umefikia hatua ya mwisho. Kuna mtu akasema hivi, kama unampenda dada wa taifa like hapa. Kuna Maria Sarungi amesema hivi, amesema Mungu akusimamie, ila hawa ni wapumbavu sana. Umefanya vizuri kuripoti LAPD na imeenda FBI, inabidi ulindwe. Kuna ushahidi pia wa video. UVCCM wamesema watapoteza wanaomtukana rais na polisi wasiwatafute. Very uncouth. Kama umetukanwa unaenda mahakamani, si kuteka na kuua. CCM ya sasa wamejaza wajinga tu, wenye akili wameshakaa pembeni. Kuna mtu akasema hivi, raia wa Marekani wanalindwa kuliko uchumi wao, yaani hawajui una uraia wa Marekani au or not. Kuna mtu akasema we love you Mange Kimambi from Ghana. Umeona? Anasema mshindwe kama kufa mfe nyie. Mtashindana lakini hamtashinda. Mungu amlinde dada Mange juu ya mkono wa Wafilisti. Umeona? Kwa hiyo kumekuwa na mawazo na maoni tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kuna mfano, kuna mwingine hapa anasema hivi, all the way from California, we love you. Hapa ofisini kwetu utukute wote, break time tupo Mange Kimambi up. It's amazing how you loved it. Tena Kenyans, Liberians wanakufollow wengi. The love we have for you will win. Kuna mtu anasema hahaha, wako serious kumbe. Kwa nini wasikupuuze kama wanavyopuuza wabadhirifu wa umma? Kwa nini wasikuache useme kwa urefu na kama walivyowasha walamba asali wale kwa urefu wa kamba zao? Kuna mtu anasema sasa kama kuna watu wana mpango wa kuua mtu Marekani, sasa mimi hapa UG si wananifuata na miguu? Kuna mtu anasema kwa jinsi unavyotufikishia taarifa za hawa mafisadi, tunakuombea Mungu uishi miaka mingi kuliko hata wazazi wetu, ili wajukuu zao waje kuishi nchi yenye usawa na haki. Kama upo tayari kumwombea Mange Kimambi, like hapa. Sasa maoni na mitazamo imekuwa ni mingi kuhusiana na kinachoendelea hususani ambacho kinamhusu Mange Kimambi. Sasa hii yote nafikiri imechagizwa na kuwepo kwa pande mbili ambazo zinavutana. Kuna upande ambao wanaamini Mange ni mtetezi wa wanyonge, nao pia wana maoni yao wasikilizwe. Lakini kuna upande ambao wanasema sawa, hata kama Mange ni mtetezi wa wanyonge, lakini namna anayotumia kuwatetea hao wanyonge sio nzuri. Kwa hiyo pande hizi mbili zinavutana. Kwa hiyo na kila mtu anahisi ana haki kwenye ule upande ambao anausimamia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinapelekea kumekuwa na mvutano mkubwa sana. Lakini pia kuna hawa watu watatu ambao wanaamini sawa Mange ana hoja, lakini matusi sio kitu kizuri. Kwa hiyo hawa wameamua kujiweka pembeni, hawakomenti popote. Umeona? Lakini pia hata kwa hali tu ya kawaida, hichi kitendo ambacho Mange Kimambi anakifanya cha kutukana matusi, hasa matusi mazito, hasa kwa kiongozi mkubwa wa nchi kama rais, mimi binafsi, yani nikiacha mambo vitu vingine pembeni, mimi binafsi naona si sawa. Si sawa kabisa. Yani mtu mwanaharakati kama Mange Kimambi kumtukana mheshimiwa rais, yani kiongozi wetu sisi sote wa Tanzania, Yeye anamtukana. Mimi naona hii haijakaa sawa na haiko vizuri kabisa. Kwa hiyo nikusii tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, na wewe kama utakuwa na maoni yako usisite kuweka maoni yako hapa kwenye sehemu ya comments, na mimi nitakuja kuyasoma wakati mwingine. Karibu sana.